I'm a single mom to one child, Darrell Keton.
Okay. Yes. Uh-huh.
Keton was born with autism.
All right.
The father left us when he realized the condition of the baby. Katika hizi jamii ya Kimasai pia jamii ya Kiafrika huwa wana believe ukiwa na mtoto ana ulemavu ama wewe ni mlemavu, maybe mama yako ako na kasoro ama baba yako.
Yes. Yeah. Mm.
So they believe it's a curse. Mtoto wako, for example, ako na hiyo autism na wangu pia.
Yeah. Mhm.
Wangu atakuwa tofauti sana na ule wako.
Wote wakiwa wote wawili autism.
Yes, hata wakuwa na hiyo condition.
So they are not the same.
They are not the same at all.
How was it ile siku ambayo ulienda hospitali akafanyiwa test and then ukaitwa ndani sasa na daktari?
Sikuwa nimetaka kukubali.
Okay.
I was in shock. I didn't want to accept.
Yes.
Nilistruggle sana juu mtoto alitumia Pampers hadi akafikisha 9 years.
Family walichukulia aje hii mambo ya Keton? The people that you lived with, your parents, your siblings.
Family pia walikuwa shocked kama mimi kabisa.
Yeah.
Hakuna mtu ningeuliza kwa family chochote anijibu.
Yeah. Hawajui hata hawaelewi.
Hawajui, hata wao wananiuliza mtoto anaendeleaje, umempeleka wapi, umeambiwa ni nini, problem iko wapi, kwani ulistuka ukiwa na mimba?
Yeah. Ehe. Enda supa olosho lang. Welcome back to Nkaulele TV. I'm Nasha, your host, kama kawaida. So today I'm meeting someone very special who is going to share her story with us. So let's journey together. For those that have not subscribed to my YouTube channel, kindly do so. And also don't forget to hit the notification bell so that you can be notified each time we do an upload. Kwa wale ambao tumeendelea kuinteract, thank you so much and God bless you. So let's do this together.
My name is Rhoda Pule, ninatoka sehemu ya Kiserian na nimekuja hapa kuwapatia story yangu kuhusu autism.
Okay.
Yes.
Ah, okay. So people, those that don't know about autism, today we are going to learn something. So Rhoda, tuambie kwanza kuhusu your life growing up as a child.
Nilizaliwa upande wa Kiserian na sikuwa na challenges zote. Nikiwa mdogo nilienda shule vizuri, nikamaliza, lakini sikuweza kupatana na mtu ambaye alinielezea story kama ile yangu, ile experience nilipata.
Okay. Yeah. Okay.
So what I went through was really a shock to me, but I managed to come over it.
Okay. All right.
Yes.
So where did you go to school? Primary school?
I went to Narumoru Primary School at Kiserian, Kajiado West. Yes.
Oh, then secondary?
I went to Thika, Chalia Girls.
Ah, nice.
Yes.
Then what have you done? Like college, university?
I did tour and travel.
Oh, nice.
Yes.
Hapa Kajiado pia?
No, in Nairobi.
Okay. All right.
Yes.
All right. Wow, lovely. So tell us your journey. Are you married? Are you single? Unajua kuna wale labda wanakuangalia wanashindwa, okay, wewe ni mrembo sana.
I'm a single mom to one child, Darrell Keton.
Okay. Yes. Uh-huh.
Keton was born with autism, and I met the father left us when he realized the condition of the baby.
All right. Wow.
Yes.
Okay.
Yes.
So tell us through, you know, take us through the journey with Keton.
Keton was born in Nairobi.
All right.
I had a normal pregnancy up to term.
Yes.
But after he was born, we discovered that he had a condition with his lip. He had a cleft lip and a palate.
Okay.
I didn't know what that was at that time, but at least I went to a good hospital.
Yes. Yeah.
They were able to guide me and make me understand what that was.
Yeah. Yeah.
So he was treated because it is correctable. He was treated, and by the age of 2 years,
All right. Maybe someone doesn't know what a cleft lip is and a palate.
cleft lip ni ile ukikatika mdomo, ile umekatika mdomo.
Okay.
Mtoto amezaliwa ni kama hana lip, but inashonwa.
All right. Oh, okay.
Yes, inashonwa.
Okay. Okay.
So ilicorrectiwa na tunashukuru Mungu kwa hayo.
All right. Yeah.
Yes.
Okay.
Keton was born in 2009, June.
Oh, all right.
Yes. And then after 2 years, we realized huyu mtoto alichelewa, milestone zake kabisa alichelewa.
Okay.
Akiwa mtoto wa kawaida akiwa 6 months huwa anaketi vizuri.
Yeah.
Ule wangu hakuwa anaketi vizuri.
Okay.
At 8 months ndio tunamforce kuketi vizuri.
Yeah. Okay.
Yes. Akachelewa, akachelewa, but akaketi for at 1 year, akaanza kujaribu ako crawl actually.
Oh.
Tulimsimamisha juu ya therapy, tulimfanyia therapy after therapy.
Okay.
Akasimama tu na akaanza kutembea.
Okay. Yeah.
So alitembea vizuri akiwa na 5 years. Ndio sasa aliweza kutembea.
Oh. All right.
At 2 years nikaona ule mtoto anashinda akifanya hivi kichwa na achoki.
All through the day.
He was rocking throughout, achoki.
Okay. Yeah.
So a friend of mine visited us and I remember him telling me huyu mtoto ako na condition called autism.
Okay.
Then I wondered, what is autism? Of course I was in denial.
Yeah.
No, amependa tu kufanya hivyo.
Yes. Yeah.
And then hapo sasa ndio nilianza kufuatilia autism ni nini. Of course, at the first time nilikuwa shocked.
Yeah.
Bado tena hiyo kitu ilikuwa new to me.
Yeah.
Remember that was around 2011.
Okay.
Mtoto akiwa 2 years.
Yes.
Yes.
So hii time ya kuangalia milestones when other parents are enjoying, mtoto wangu alitembea haraka, wangu aliongea, wewe uko chini tu umenyamaza. How was it?
Ni challenge kubwa kabisa kwa sababu nilikuwa najiuliza kwa nini wangu hafanyi kama wa fulani, wale watoto marafiki zangu tumezaa the same time.
Yeah.
So lakini uzuri niliweza kukubali mapema.
Okay.
Juu nilijaribu kuongea na nurses na marafiki wangu wale wanajua hii maneno, wakanishika mkono na familia pia ikajaribu kunishika mkono, although wengi hawakuwa wanaelewa.
Hebu kidogo. Yeah. Yes. Okay. Yeah.
Yeah, so wengi hawakuwa wanaelewa kabisa, naweza sema hivyo.
Ni nini ina happen? Yeah.
Katika hizi jamii ya Kimasai pia jamii ya Kiafrika huwa wana believe ukiwa na mtoto ana ulemavu ama wewe ni mlemavu, maybe mama yako ako na kasoro ama baba yako.
Yes. Yeah.
So they believe it's a curse, which is not.
Yeah.
Sasa hii ikakuwa ngumu sana. Lakini kwa sababu napenda ule mtoto, sijawahi mficha.
Yeah. Yes.
Huwa tunaenda na yeye sehemu mingi, watu wengi wanamjua sana.
Yeah.
Nimempeleka shule mbalimbali.
Okay.
Nikienda hii shule naona haimfai, namtoa, siogopi kabisa kumbadilisha, nampeleka ingine kwa sababu nataka maisha bora ya ule mtoto.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Kwanza hata ningependa kuwajulisha watu what is autism.
What is autism? Because people are wondering why we are talking about autism.
Yes. Yes.
What is autism?
Autism is a brain disorder.
Okay.
Ni ile kuwa na shida ya akili, lakini sio uenda wazimu venye watu wanasemaga mtu ni mwenda wazimu.
All right. Yeah. Yes.
Ni tofauti kabisa.
Okay.
Ni venye tu sasa we uliumbwa kivyako na mi kivyangu, kwa sababu wale watoto wako na hiyo shida ni tofauti sana na wengine.
Yes. Na wengine.
Namaanishaje? Mtoto wako for example ako na hiyo autism na wangu pia.
Yeah.
Wangu atakuwa tofauti sana na ule wako.
Wote wakiwa wote wawili autism.
Yes, hata wakuwa na hiyo condition.
So they are not the same.
They are not the same at all.
Okay.
At all, at all, at all. Ule mtoto wangu atakuwa na tabia zake na huyu wako tabia zake. Hawaendeshani kabisa.
Wow.
Hawaendeshani.
Okay.
Sasa na kuna pia ADHD.
All right.
Hiyo ni ya attention deficit hyperactive disorder.
Okay.
Huyu mtoto ako na shida ya behavior kabisa kabisa, hawezi behave kama mtoto wa kawaida, hata na haina tiba.
Okay. Okay. Yes. Yeah. Okay, so ADH haina tiba.
Hata autism haina tiba.
Okay.
Kwa hivyo usiwahi danganywa kuna tiba.
All right.
Ni ile tu therapy, kujaribu kumpatia mtoto supplements, upendo.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo usiwahi danganywa na mtu ina tiba, haina tiba.
Okay.
Na hiyo sasa ndio inafanya wazazi wengi wanajirudisha nyuma, wanajirudia kwa sababu walidanganywa kuna tiba. Hakuna tiba.
Ah, okay.
Hakuna tiba. Kwa hivyo ni ile hawa watoto tutawashikilia juu ni wetu, tunawapenda.
Yes. Yeah. Yes.
Hakuna mtu anaweza penda huyo mtoto isipokuwa wewe mzazi wake vizuri.
Yeah. Okay. So acha nikurudishe nyuma kidogo.
So
How was it ile siku ambayo ulienda hospitali akafanyiwa test and then ukaitwa ndani sasa na daktari?
sikuwa nimetaka kukubali.
Okay.
I was in shock. I didn't want to accept.
Yes.
Ilinichukua muda kubwa sana, muda mrefu, hata nikaanza kujichukia.
Yeah.
Ni ngumu hiyo maneno.
Yeah. So what helped you through it?
Just one day just woke up and said, huu mtoto bila mimi hawezi endelea, so lazima nionyeshe watu kumpenda.
Yeah. Yes.
Nikaanza na hiyo kuonyesha watu kumpenda from the neighborhood, mahali naishi, nyumbani, nikaonyesha watoto wengine kumuembrace, kumpenda venye alivyo, kwa sababu hawezi badilika na bado tu ni wao.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Venye yeah, true. Yeah.
Yeah. So hiyo pia ilisaidia kwa watu wote sasa kuwa comfortable around that child.
Okay. Yeah.
Juu kitambo alikuwa anawapiga, anapiga kila mtu around him, hajui kucommunicate, so anashangaa mbona watoto hataki kucheza na yeye, haongei.
Oh, yeah. Yeah, naona kaa ni mchezo. Yeah. Haongei. Okay.
Ukiwa na hiyo condition ya autism unaweza ongea ama ukose kuongea kabisa, lakini ule mtoto kumbuka, ako na hisia zake kabisa kabisa kama wewe na anasikia.
Yes. Okay. Yeah.
Kwa hivyo he can communicate.
Oh, so yeye ndio haizi. Yeah.
Ukikaa naye utajua venye mta communicate, Lakini mtu amjui kabisa ataanza kufikiria mtoto, oh, hajalelewa vizuri, yani ataona kama mtoto yes, ako na bad manners, of which is just the opposite.
Oh. Yeah. Kuna tabia mbaya. Yeah.
Yeah.
Wow. Okay, by this time ukijua sasa ni autism, was the dad still around?
No, he left after he saw the cleft lip.
Wow, just like almost after birth.
Yes. So, but my mom was there for me. She really stood there for me.
Okay.
Mpaka mtoto akafanyiwa the first surgery, at least ikafunga hiyo lip.
Yes. Yeah.
Na sasa smile yangu ikaanzia hapo.
Yes.
But then nikifikiria hii maneno imeisha, boom, autism tena.
Yeah. Autism ndio hiyo. Zilifuatana tu.
Zilifuatana, so after diagnosis after diagnosis, nikashangaa.
Yeah.
Hii ni nini?
Yes.
Ninaenda shule zingine, ninakataliwa.
Ukienda kwa shule wakiona mtoto
Na hata sikuwa naenda ati shule za normal school, nilikuwa tunaenda special school.
yeah. Okay.
Zingine wanasema hapana, huu mtoto ako na kazi mingi sana.
Yeah.
Unapigiwa simu after 2 days, huyu mtoto tumeona walimu wangu wana complain ako na kazi mingi sana. Hiyo sasa inakuwa heartbreak.
Sasa hiyo umelipa fees umeanza.
Wengine hata wanakurudishia, lakini inakuvunja moyo, unashangaa utafanya aje?
Yeah.
You're a single parent, you have to work, hutashinda na huyo mtoto hapo.
Yes. Yeah. Kazini utafukuzwa.
Tena ikakuja, hata huwezi kuwa umeandikwa kazi, sasa itabidi tu ikuwe ni kazi yako.
Yeah.
Tena ikakuja mambo ya wafanyakazi.
House girls.
Mmoja anakuja leo, anakaa siku 2, lakini usually huwa nawakalisha chini na namwambia huyu ndio huyo mtoto nataka unisaidie kumwangalia na ako na hii na hii.
Unamuexplainia what Yes. Yes.
Ningependa unisaidie na mimi nikusaidie.
Yeah.
Niangalilie mtoto na mimi niende kazi, nikatafute pesa na wewe pia utasaidika.
Yes.
Anakubali.
Yeah.
Kesho yake saa 11 naamka naenda. Kwambia nimeenda.
Yeah.
Hiyo siku huendi kazi.
Yeah.
Unang'eng'ana, unang'eng'ana, unatafuta tu tena. Mwingine anakuja anakuambia, huyu mtoto wako ako na mashetani.
Wa?
Sasa unamuunderstand juu sasa kitambo umuelezee, maybe ametoka huko mashinani, huko umetoa msichana huko ndani kabisa, anakuja huko kwa wamezoea kusikia vitu kama hizo.
Yeah, jui. I understand. Yeah. Ndani. Yeah.
Sasa hata ukijaribu kumwambia anasema hapana, hii ni mashetani, huyu mtoto ako na mashetani, siwezi kaa.
Wa?
Unamwacha aende.
Yeah.
Sasa kitambo nilistruggle sana juu mtoto alitumia Pampers hadi akafikisha 9 years.
Okay.
So imagine sasa mtu mwingine anakuja anakataa kumbadilisha. Umemwachia mtoto amekubali ndio kukaa na yeye, lakini hambadilishi.
Sasa Pampers anakaa naye the whole day.
Na ule mtoto hajui kuongea, anakaa naye the whole day. Hiyo sasa inakusumbua tena.
Yeah.
Sasa wakati nilishukuru Mungu ni wakati nilipata mwalimu mmoja, alikuwa anakuja kwa nyumba tu, a therapist. Akaniambia, huyu mtoto utamwachisha Pampers sasa. Na utaanza kumwachisha, usijali ile jani, ile time utatumia na yeye.
Yeah. Yeah, but umfunze.
So nikatafuta huyo private therapist, akifunga shule anakuja kwa nyumba.
Yeah.
Hapo ndio mtoto aliacha kutumia Pampers na nikashukuru.
Wow.
Sasa at least naona hiyo expense moja ikanitokea. Lakini hawa watoto venye wanaendelea kugrow, hiyo kitu inaenda ikiisha, wanaendelea wakijielewa polepole.
Yeah. Oh. Okay. Okay.
Kwa sasa ako boarding school, wanamwangalia vizuri sana, amejua kujipeleka choo, amejua kujifanyia vitu kadhaa.
Oh. Yeah. But a special school ama?
Yes, special school enter.
Okay.
Ako na mwalimu wake hapa kwa hapa.
Oh.
IEP. IEP ni individualized learning.
All right.
So huyo ni mwalimu wake kwa darasa, akilala, yani akifanya chochote.
Mmoja. Basically ni mzazi wake 24 hours.
Yes, and it is very expensive.
Wow, actually I wanted to go to that.
So yeah, it is very expensive, but I manage.
Yeah. Yeah.
Ni neema ya Mungu.
Amen.
Kwa sababu pia natakia ule mtoto, kwa sababu hakuna special world here. There is no special world.
Hakuna, there's none. True.
So he has to be independent.
Yeah.
Hata kama hatakuwa 100%, at least ile hata yani ataonekana anajaribu.
Yeah. Wow. Okay. So let's take a short break and then we'll be right back.
I am Douglas Okeyo Oluoch, MP aspirant for Kajiado East 2022, and you are watching Nkaulele TV.
So welcome right back. So as we've heard about Rhoda's story already kuhusu Keton, it has been a sad, very sad beginning for them. But I'm sure in every tunnel there is some light at the end of it. So Rhoda, ndio huyu wewe mtoto umempeleka shule. Hebu kwanza tell me about where ulikuwa unafanya kazi. Mtoto ndio huyu umeachiwa kwa nyumba. Your bosses, they never had issues?
I've never been employed.
Okay.
Fortunately, I'm self-employed.
Yes.
I've been self-employed ever since.
Okay.
Yes.
So ni unafunga duka.
So at least it was easier for me.
Yeah.
Yes, but sometimes unaenda pale, wateja wako wanataka wewe ndio ukuwe hapo.
Yeah.
Unaandika pia ule msichana na maybe anajua ile challenge unaenda through.
Yes.
So sasa saa zingine afanye ile kazi venye unaweza and anajua Huwezi kuja hapo kila saa.
Yeah. Okay.
It was quite a challenge. Hata kama uko self-employed, it is quite a challenge.
Yeah. Still is, yeah. So challenges zenye Keton specifically anapitia ni haongei, Kutembea?
Haongei. Anatembea vizuri.
Okay.
But hana sense of danger. Hajui danger hata kidogo.
Oh. So akikutana na oncoming car, yeye ako tu sawa.
Na gari za wenyewe, gari ya mama yake ni nyeupe, gari zake zote nyeupe ni zao kwake.
Oh, okay.
Atafungua na ingie.
Oh,
Sasa lazima ule mtoto uko naye hapa kwa hapa, unajua anaweza ingia kwa gari ya mtu mbaya.
lazima, yeah. Okay. Wow.
Lakini kwa neighborhood wote wamemuelewa, wamemuunderstand.
Yeah.
I live in a very good neighborhood.
Yes.
Wanamuelewa, so wanajua huyu mtoto anapenda car, he love cars like any other boy.
Yeah. Anapenda tu gari kabisa.
Yeah, anapenda gari kabisa.
Yeah. Yes.
Lakini sasa hiyo mambo ya kuvuka barabara hajajua.
Ajui, yeah.
Hiyo sasa tutamfunza polepole, but sasa unaona kitu kama hiyo huyu mtoto hajui kabisa.
Yeah. You have to be careful, yeah.
Hajui kitu mbaya, bado hajui kitu mbaya mpaka umwambie na ushinde ukimwambia, ushinde ukimwambia.
Yeah.
Sasa mimi kama mama yake siwezi choka, lakini mtu mwingine atachoka.
Of course. Atachoka, yeah. So wewe at least unajua kudeal na yeye polepole, like as it comes, it is hivyo tu.
Yes, nadeal na yeye polepole.
Yeah. Discipline wise, hakuna discipline, ni kuongea because huwezi mchapa.
Ni kuongea kwa sababu hata ukimchapa haelewi kwa nini unamchapa.
Yeah. Hashiki. Yeah.
Yeye hajui. So utashinda ukimwambia Keton that is bad, Keton that is bad.
Yeah.
Ukishinda ukimwambia hivyo anajua it's a bad thing.
Anajua. Oh.
Ukimwambia Keton stop, ana stop.
Yes. Yes.
Ukimwambia no Keton, anasikia, anarudi, anakuja, anakaa chini, ana expect sasa umwambie what to do.
Yeah. Oh, muongeleshe sasa what next.
Pia akifanya jambo mzuri tunamreward, tunamcongratulate, tukimwambia good boy, unaona yeye mwenyewe anafurahi.
Unamreward. Amefurahi, yeah.
And then when his friends comes visiting, anafurahi, anapenda watoto sana sana.
Yeah. Oh, okay.
Sasa akicheza kuna bado challenge.
Yeah.
Nyinyi mnacheza ball, yeye Keton anataka kushika hiyo ball, kwa nini inakimbia? So yeye anaishika, sasa wale Keton give us back the ball, Keton anakatalia.
Oh, so yeye anataka ichukue. Oh, yeah. Yeah. Anakataa, yeah.
So lakini pia wao wanafurahia hiyo juu anakimbia pia anaikimbilia.
Oh, so mnacheza game ingine.
Ni bado tu yako kwa game, but yeye akili yake ni kushika hiyo ball.
Yes. Yes. Family walichukuliaje hii mambo ya Keton? The people that you lived with, your parents, your siblings.
Family pia walikuwa shocked kama mimi kabisa.
Yeah.
Hakuna mtu ningeuliza kwa family chochote anijibu.
Yeah. Hawajui hata hawaelewi.
Hawajui, hata wao wananiuliza mtoto anaendeleaje, umempeleka wapi, umeambiwa ni nini, problem iko wapi, kwani ulistuka ukiwa na mimba, you know?
Yeah. Ehe. Ah, lazima iko na excuse.
Sasa so mnaambia hapana, hata kustuka si ni lazima tu, as in, hiyo ni maisha, lazima uishi maisha yako ya kawaida.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
So actually sikuwa na jibu la kuwaambia, but walinishikilia.
Okay.
Nashukuru familia yangu sana, my sisters, my brothers, my mom, my dad alipass kabla sijapata huyo mtoto.
Yeah. Yeah. Oh, okay. Yeah.
So walinishikilia kabisa, hata kwa maombi, moral support.
Yes. Yes.
Kabisa.
Wow. Okay. And your friends now, hao watu wenye si family, marafiki wako ambao mnajuana, maybe wamama wa chama, biashara, wale tu mnajuana huko nje, walikuwa wanakutreat aje?
Sasa hiyo ndio ilikuwa kizungumkuti. My friends actually hawakunisupport hata kidogo.
Yeah. Wow.
But nilizoea, unajua lazima usikie maneno mengi sana. Unasikia rafiki yako ule wa karibu kabisa ambako umemwambia kila kitu, yeye ndiye anaenda anakusema vibaya huko.
Wa, huko nje. Wow. Oh, okay.
Lakini pia niliwasamehe kwa sababu hawako wanaelewa.
Yeah. So for some time walikuacha kwanza, ile kuspread rumors and all that. But
After, sasa hiyo unajua pia mimi sikuwa nime accept.
yes.
So hiyo sasa nilikuwa nasikia hiyo rumor, unakosa, unanyamazia huyo mtu, unamuondokea kabisa kwa sababu unasema ai, huyu ni nini?
Yeah.
Sasa unaona yeye ndiye anakuvuta chini badala ya kusupport uweze ku like the way a friend will hold someone's hand akwambia it's okay.
Yeah. Yeah. Move at least. Yes. Yes.
But after me mwenyewe sasa ndio nika accept, nikasema I don't care what anybody thinks, this is my life, this is my child.
Yes. Yeah.
Hapo nao pia nikaona wamechangamka. So nikajua hii yote ni mimi labda nilikuwa nina yes.
It was acceptance. Yes.
After that sasa walikuja wakaniambia, oh, you're a strong mom, hata kama sisi hatungefika hapo umefika.
Yeah. Yes.
Sasa unaona ukisikia kitu kama hiyo unasema so I have to be stronger, and I am strong for that child.
Yeah. Yes. You are a very strong woman.
Yes.
I actually respect you for that.
Yeah. Thank you.
So Keton, now he's in boarding school.
Yeah, it's in a boarding school.
Some people that have kids with autism don't know maybe about these schools or specific places to take kids like Keton. Maybe unaweza waambia where and you know how it goes.
There are so many schools. We have groups, and actually there are some kids who are not severe.
Yes. Yes.
but they are autistic. Those ones you can take them to a regular school with a special unit because they'll catch up like pole pole tu, but they will catch up kwa sababu hao watoto wa kawaida watawamotivate kufanya venye kama wao.
Pole pole tu. Yes.
Lakini sasa wale severe kama sasa Keton, although tuliambiwa kuna word kaa severe, okay, unajua kuna classes,
Yes. All right. For layman's people, sasa sisi.
ana need mtu wa kumshika hapa kwa hapa ndiye aweze kufika level ya huyo mwingine.
Oh, all right.
So inaenda na levels, kwa sababu sasa yeye kuna kitu inaitwa functional skills, social skills, hizo ndio anafundishwa sahii shuleni.
Yes.
Amejua daily ile anajua kubrush, anajua akisikia njaa anajua mahali chakula iko.
Wanajipeleka.
Like so utajua communication yake.
Yeah.
But sasa hizo functional hajui hizo social, sahii ndio anajaribu, so lakini ni pole pole and we have to be very patient.
Yes. You have to.
Si ati mtoto utampeleka shule one time we expect poop, no.
Pole pole.
Ni pole pole na upendo mingi sana na kuunderstand walimu, kwa sababu kama mimi mzazi wake saa zingine ninachoka, unachoka kabisa, yeah, lakini unakaa jioni tu unaambia, "Oi Mungu nipe neema."
Okay. Yeah. I understand. You're human. Yeah. Yeah.
So na imagine ule mwalimu ama ule mtu anamwangalia.
Mwenye si mama yake kumzaa.
Sasa ndio hapo nilikuja nika understand kwa nini wale wasichana walikuwa wanatoroka.
Yeah.
Saa hiyo sikuwa na understand, nilikuwa naona kama ni madharau, sijui ni nini.
Yes.
But later I understood them actually.
Yeah.
Nikasema kumbe, and you know sometimes hata msichana akienda, now the nani, ubaki na ule mtoto one week hujapata mwingine. Hapo ndo unajua ni nini huyu msichana aliona.
Oh yeah. Hiyo sasa tough time.
Hapo ndo unajua.
Yes.
So actually niliona ni mimi ndio sikuwa nimewaelezea, na pia ni ile uko kazi throughout, unaenda wewe una expect tu umeandika mtu, unaachana naye na mtoto, unarudi jioni unakuta mtoto wako ako sawa.
Anashughulika.
Ukimuuliza msichana mtoto ameendeleaje, ako sawa, hiyo inatosha. Wewe unaendelea na kazi yako.
Hujui ni nini imefanyika.
So wakati nilikaa na yeye, alafu sasa bado alikuwa anaenda hizo surgeries na amebakisha moja, no, ya mdomo.
Yeah. Oh. Oh, it's a process ya kila.
It's a process.
Okay.
Kuna moja amebakisha atafanyiwa kwa 17 years na unaona sasa yako 12 years.
Oh.
Kuna ingine tulifanya last year Nairobi Hospital.
Oh.
Sasa unaona hiyo process ya kuheal ni one month kwa sababu ni mdomo na ni ndani ndani kabisa.
Yes. Kula nini nini.
Sasa mimi mama yake tu ndo naweza muangalia, kwa sababu ukimwachia mtu ule mtoto atachukua kitu yake kwa mdomo ifunguke.
Ingia. Ah, yeah.
Hata umwachie, eri tu wewe hiyo siku uache kazi ukae uangalie ule mtoto.
Ukaange nyumbani for a month.
So nashukuru Mungu sasa wakati ndo nikajua naye Keton ameenda hiyo hyperactivity ikiisha, kwa sababu mbeleni sometimes hawa watoto wetu hawalali.
Yeah.
Mtoto anaweza kaa 2 days hajalala, anapiga kelele, anaimba nyimbo zake, hamuelewi.
Oh, ako tu state yake.
Sasa mlali kabisa kwa ile nyumba.
Wow.
Unaona bado hiyo ni challenge kwa kama kuna mtu hapo.
Yes. Yes.
So hata sasa hii bado sina mtoto mwingine. But sasa nimejikubali Keton amekuwa mkubwa, tamuongezea sister ama brother.
Hey, congratulations.
Shule ni nyingi sana, ziko hata mtu akigoogle ziko.
Okay.
Wangu anasomea Homeside, iko Karen. Hiyo shule imebadilisha huyo mtoto. I thank everyone in that school, the fraternity ya hiyo shule yote na wathank kabisa. Huyu mtoto amebadilika, ambaye sikutarajia atabadilika haraka hivyo. Nimeona hata sijawahi peana huyo mtoto mahali apart from nyumbani. Sometimes walikuwa naenda na msichana wanakaa na mama akifunga shule. Sasa venye mama aliaga, siku hizi niko naye throughout. So sijawahi mpeana since until sasa venye nilipeleka hiyo boarding school, nilikuwa nashinda niko na uoga, stress kila saa.
Stress.
Sasa naenda kumwona every Sunday na nimeona ameadapt, ana furaha. So hata mimi nime relax.
Umerelax.
Kwa hivyo mtu asiseme hakuna shule, shule ziko, kuna shule za day school. Kwanza Rongai zimejaa kabisa.
Oh.
Zimejaa kabisa, shule ni mingi.
Yeah. And zina charge around how much approximately?
The least unaweza pata ni 30, the least 30 per term, per term, per term, per term.
Per term? Okay. Yes.
Hiyo ni day school.
But they are given everything. Oh, day school.
Yeah.
Okay. Also wako na day yao na wako na boarding yao.
Rongai mingi ni day school.
Oh. Unachukua mtoto jioni.
Unaleta watu na school bus, si ni door to door. Yeah, so you pay.
Oh, eh.
Lakini sasa unaona kuna kitu huwa inanitatiza. I don't understand why people are associate disability with poverty.
Poverty, witchcraft, so many things.
Wadau, asanteni sana kwa support yenye mmekuwa mkitupatia sisi kama Nkaulele. It's been amazing, it's been awesome. All those that have been sending something to the till number below, asanteni sana, nina appreciate. And then kuna wale mmekuwa mkiuliza mnisupport aje. Well, Nkaulele imekam na merchandise fulani. Kama vile unaona, leo nimevaa jumper yetu. This is the Nkaulele Warrior kama kawaida. And then you'll see this. Now anytime you see this, you know Nkaulele imefika. Tuko na hoodie, tuko na biros, tuko na notebook na pia kuna t-shirts. Hizi zote ni pocket friendly na zitakuwa mahali unahitaji. So what you need to do, hapo tu chini, call that number and we'll make sure that you have your own. I really, really appreciate. Thank you. God bless.
Sasa ukipata mtoto kama huyo, surely sio wewe ndio kilema.
Yes.
Si uko na kila kitu. Fanyia huyo mtoto kazi, fanya kazi yako kawaida.
Kawaida, yeah.
Ule mtoto na umpatie maisha ya kawaida.
Yes.
Ukianza sasa kujihurumia ati uko hivyo, Mungu wangu, sijui nini nini, hata uendi kazi, sasa unaanza kuombaomba.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndio utakuwa huyo maskini.
Yes.
Kwa hivyo amka, enda kazi, wacha kujihurumia, maisha lazima iendelee.
Yes. Yeah. Yes, true.
Na pia
Yes.
jamii inafaa kutu accept. Wacha niseme niko hapo kwa sababu niko affected.
Yes, you are.
Jamii inafaa kutu accept. Jamii ndio inafanya hawa watu wajidharau.
Yeah.
Jamii ya watu hawaelewi kabisa kabisa. Unapata mahali mtu mzima, watoto ni different sana juu mtoto atakuja kuulize wewe mama yake, Nasha, mtoto wa Auntie Tuma ako hivi na hivi, it's okay nikicheza na yeye?
Yeah.
Mwambie hapana, hapana, hapana.
Yeah, so one.
Huyo mtoto atakuwa na hiyo, lakini ukimwonyesha it's okay, mpende, ni cousin yako, ako sawa, watagura wakipendana mpaka wakuwa wakubwa, mpaka unaona atamdirect, atamprotect.
Yeah. Yes. True. Yeah.
Lakini sasa hiyo ndio inakuwaga hata kwa familia, unfortunately kwa familia na jamii.
Wow. So those are the challenges you're facing.
Yes.
So saizi, as we speak about Keton, how is he? Are you happy mahali amefika compared to mahali alianza? And you, how are you adjusting and coping right now sasa that everything is like this?
I'm very happy. The journey was very expensive until there.
Yes. Yes.
It was very expensive. Remember, I used to go for surgeries every year and therapies throughout.
Yes.
And ukienda kwa hospitali ya serikali, sorry to say, hakuna huyo therapist.
Yeah. Yes.
Hakuna.
Oh.
Na umeenda all the way. So it was tiring, tiresome.
Yeah. Yes.
So you decide to go private. Private is very expensive kwa sababu naambiwa umpeleke twice or thrice a week, that is 10,000.
Yeah. Yes.
Na unaona bado wewe ndio unaenda kazi. Na hapo umeajiri watu wawili wa nyumba na lazima uwalipe.
No. Yes.
It is very expensive, but tumeng'ang'ana, tumefika hapo.
Yes.
Sasa kuna ule mama mwingine kama mimi na hana uwezo.
Yes.
So I can imagine anapitia yapi, ni ngumu sana.
Yeah. Yeah.
Na kuna serikali imetutengea hata pesa za walemavu, lakini hatujaiona Nasha.
Oh, okay.
Mimi sijawahi ona.
Yeah.
Keton tulimchukulia kadi yake 2014.
Yes.
Tuliambiwa uchukua hiyo kadi ya people living with disability, hiyo national.
Yes. Yeah.
Nilichukua, nimejaribu kufuata, kila saa naenda Ngong naambiwa ngojea gazeti, advertisement, ngojea.
Okay.
Year after year niliachana nayo.
Yes.
Okay, hata sijaachana nayo lakini niliachana nayo.
Yeah. At least.
Wanasema wale walikuwa enrolled before, inaitwa cash transfer, ndio wanaendelea kupata ile.
So hawa sahi.
Sisi bado hatujawahi pata. Kwanza bado tunafaa kufight sana.
Yeah.
The autism community, we need to fight for ourselves because the government does not recognize us.
Yes.
Bado government haijatu accept.
Yeah. Yes.
Bado inaona kama hatuko kwa hiyo category ya the disabled.
Category disability.
Yes.
Yes. Yes.
So tunajaribu sana, but also pia wao hawana hiyo knowledge ya hiyo kitu. So it is not easy for even them, but at least wanafaa kutusikiza juu sisi ndio tuko na hiyo shida.
Yeah. Yes. Yes.
Unajaribu kwenda hata unaambia mtu, unaona hata akusikizi kabisa juu maybe akuelewi.
Hata kweli, yeah.
So we want to create awareness kabisa na tupendane, na nyinyi pia mtusaidie.
Yes. Yes.
Actually the media itusaidie kabisa, kwa sababu nyinyi tu ndio mtaweza kuspread haraka haraka, kwa sababu nimekuambia bado watu watajua autism ni nini.
Yes. Yeah.
Ni ngumu, unakuja mayelo ni nyata dakika Masai inaitwaje?
Yeah.
Sijui, I don't know. Do you know?
I don't know.
See, we don't know.
Yeah, I don't know.
Lakini hiyo condition wewe unajua juu unajua Keton in person.
Yeah. Yes.
Keton tunaendaga naye everywhere, tunaenda swimming.
So unless unajua mtu, then you don't understand about autism.
Yes, lakini watoto wanakuja wanauliza, "What's wrong with him?"
Yeah.
Ati anafanya fanya hivi maji and things. Mtu mkubwa hajui kuswim. So tunacheka, alafu naambia yeye hajui kuswim lakini anacheza.
Oh yeah. Yes. Yes.
But you know kids are innocent. So sometimes hata hiyo mnacheka nyi wote.
Very. Yeah.
Ketona hata yeye ameona mumecheka naye anacheka.
Kids, yeah. Anacheka.
At the end of the day tukienda home, si hata yeye ametoka swimming kama watoto wengine.
Yeah. Si ameenda ameenjoy kama watoto wengine, true.
So hawa watoto wanahitaji tu huyo upendo kabisa, wapatie upendo and they feel it.
Wow. Yes. Mm.
Huyu mtoto ukimwonyesha unamdharau, ana feel.
Mm. Yeah.
Utaona amekuwa sad, utaona ameenda kale kakona ameketi.
Yes.
Ni ngumu, ni ngumu.
Mm. Yeah.
Lakini tunajaribu.
Yes.
Na hasa sisi Wamasai tuko na kasoro kubwa sana.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Tunaficha wale watoto.
Yeah, by the way, hata I wanted to ask what happens kwa sababu kuna wale watoto wanafichwa.
Wanafichwa kabisa.
Mm.
Na sio kupenda kwa hao wazazi.
Yeah.
Ni kwa sababu society inawajudge harshly. Venye tu nilikwambia kitambo, unajajiwa from mahali huko, na sasa ukianza kujajiwa hapo mahali huko, hata nje unaogopa kwenda.
Yeah. Yeah.
Hawa watu ndio tunataka. Kwanza mimi in person, nataka kuwatambua.
Yeah.
Nataka kwenda kuzunguka kaunti mzima kwa sababu mimi niko Kajiado.
Yes.
Nitafute chief, wazee wa nyumba kumi, wanielezee ni boma gani kuna ule mtoto.
Mm.
I hope wako na hiyo information.
Yeah.
Hawa watoto tunajaribu tutaongelesha wazazi wao, tuwaambie, tuwaelezee, tuwaambie hii sio makosa yao.
Yes.
This is not a curse, it is normal, it happens everywhere in the world.
Yes. Yeah. Yes.
Tusaidie hawa watoto. Tuone venye tutawasaidia kwa sababu hata hawajui, wanajificha.
Yeah.
So hiyo sio aibu.
Yeah.
Ukipata mtoto kama huyo, sio hakuna kitu ulifanyia Mungu.
Hakuna.
Uli happen tu Mungu akaona wewe ndio unaweza ule mtoto.
Yeah. Actually, sababu yeah, it said that Mungu hawezi kukupatia kitu ambaye huwezani nayo. Yeah.
Kabisa. Na sasa ukimficha ule mtoto, wewe ndio unafaa kumprotect, wewe ndio unafaa kuonesha dunia impende, imchukue venye alivyo.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini ukimficha pia hata dunia
Yeah.
itataka kuwa associated na yeye.
Wow.
It is going to be, I think it's going to be an expensive exercise kwa sababu kwenda ku convince mtu lete huyu mtoto ni ngumu.
Yeah. Yeah. Yes.
Shida ingine,
Uh-huh. Yes.
hawa watoto kama sasa umeenda huko kijijini kabisa, hakuna shule.
Yes.
Ni kweli hakuna shule ya watoto hapo karibu kwa sababu bado government has not included us.
Yeah.
So we are also fighting for inclusion in normal schools, tukuwe na special units.
Yeah. Unit. Yes.
Utampeleka wapi? Hata kuna rescue ule mtoto.
Yeah.
Umeshaenda umepatia wazazi, umewaambia kila kitu, what can be done, huyu mtoto anaweza saidika aje, lakini utampeleka wapi?
Mm. Yeah. There has to be a place.
There has to be a place.
Yeah.
So the government lazima itusaidie hapo.
Mm.
Yes.
Wow. So I hope you guys have learned something about autism. And one more thing, by the way, what do you do? Your business?
Property business.
Okay.
Yes.
So it has been hard for Rhoda, but she has conquered it. As you have all heard, guys, there is hope. There is help out there. We just need to reach out. So now, what's next for Rhoda?
I want to be an advocate for these children.
Mm-hmm. Yes.
I want to advocate for their rights.
Mm-hmm.
I feel their rights are being violated by our government, our Kenyan government, because we should belong somewhere.
Okay. Yes. Yeah.
We should feel we are part of Kenya.
Something.
We don't feel that.
Okay.
We don't feel like that.
Yeah.
So I feel I should be an advocate. I am an advocate for autism.
Yes. Yes.
I want to create awareness.
Yes.
I want to rescue these children.
Uh-huh.
So there's something in the pipeline I'm doing about a group home.
Okay.
A group home is like a permanent home for our community.
Yes.
Our community is autism community.
Yeah.
So in case a parent is overwhelmed, ule mtoto anafanya ushindo kabisa na mambo yako, we'll rescue that child.
Yeah. Yes.
We will live with that child forever. There, he will be our own.
Yes.
So like what they do in the US, there's group homes for such people.
Yes. Yeah. Okay.
So that's what I want to do.
Yes.
And on that note, I cannot do this alone.
Yes. Yes.
I need everyone on board.
Yeah.
I need everyone on board.
Mm-hmm.
And that's why I'm aspiring for a special seat in Kajiado County as a women rep, because I believe on that seat, it's a special seat actually, I'll be able to do so many things, and then I'll be able to be out there in the world.
Okay. All right. Oh, wow. Okay. Yeah. Yeah. It is. Yes. Yes.
So I believe, I just pray for your vote.
Wow. Yeah.
Yes, vote for me.
Congratulations on that one.
Yeah.
It's a big decision, I'm sure.
Yes.
And it's because there's a push in you, that's something that you want to do. So kuguzia kidogo kwa sababu hatukuwa tuingie kwa politics, eh?
It's a calling. Eh.
How is it now? What do you want to do for the Kenya Kajiado people?
I want to empower the youth. I want to be an advocate for the disabled.
Yes.
The disabled as a whole package.
Yes.
The disabled as a whole package, and create jobs.
Yeah.
There are a lot of jobs because maybe when I start the school, I will have created jobs.
Yes. Yes.
When I create awareness, I will not walk alone.
Yeah.
Those are jobs.
Yes.
So many other jobs because, yeah, sometimes the government says there is no jobs.
Yeah.
It's true or not true?
Yeah. You have to make, yeah.
But we have to create jobs.
Yes.
I urge the youth not to be lazy.
Yeah.
We all look for this job bana.
Yes.
Tutafute hizi kazi, hizi kazi ziko.
Yeah.
Hizi kazi ziko kabisa.
Yes.
Na unaona sasa hii demand ya therapist inakuwa mingi because people are accepting our conditions pole pole, tunajaribu.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
And we also want to empower women and the old.
Yeah.
Yes.
Okay.
Yeah.
Wow. So you have already launched your campaign?
Not yet.
Okay.
Yes.
But at least I'm sure we are the first people to tell you congratulations and hear about this.
You are the first people. Thank you. Thank you.
Yeah, we wish you all the best and may God help you through.
Yes. Thank you.
So I'm sure it is going to be a bit challenging for you as well because you still have that same kid.
Yes.
And again, you're here vying for a very big seat. But God atakuwezesha.
Hataniwezesha na nimekwambia ile shule yako imenifanya ni relax.
Yes. Yes. Here sasa at least someone you know.
So now I'm able to move from constituency to constituency, even the world.
Yeah.
I can move around the world.
Yes. Bila stress.
Yes. Yeah.
Yeah.
I'll advocate for people with disabilities with zeal, the zeal that they need.
Wow. Yes. Yeah. Yes.
Yes.
You're a very strong woman, Rhoda.
Asante.
Well, someone is at home stranded and thinking about their kids or husband or wife, someone with autism in their family, and they need someone who can give them a positive word. Maybe you can share with that camera and give them hope.
Well, I'll tell them that they are not alone. They are loved. Autism is not a curse. It is just a condition like any other condition. We can overcome the stigma. Let's fight the stigma. That is our problem.
Yeah.
We'll fight the stigma from within and outside.
Yeah.
Thank you.
Again, because you have worn a lot of shoes, umevaa ya single mother. So tell someone out there who is a single parent, even to a normal kid, and lakini maisha inampeleka vibaya. Just muadvise, mpe hope mahali.
It is not a crime to be a single parent. It is not a crime at all. And you should work, work until the money talks for you.
Yes.
Yes, work.
Hakuna uvivu, hakuna excuses.
Work, work, work. There's no excuse yako kutoletea mtoto wako chakula.
Yeah.
Ati because you don't have a man in your life, maybe you're afraid that, oh, your husband.
Yeah. Yes. Yeah.
No, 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 no. Kama Mungu hakukubarikia bwana, endelea na maisha yako kawaida, kwa sababu surely hata wanaume ni wachache, tutaenda wapi wengine?
Ni kweli.
Yes, sio lazima, but kama uko kwa marriage, stick to your marriage, love your family, protect your family.
Kweli. Yeah.
And if you're single, it is not the end of the world, it is a life.
Yes.
And embrace everything that comes your way.
Yeah.
Yes.
And then finally, as the aspiring women rep, ongea na watu wako tuombee kura. Yeah.
Rhoda Pulei, Kajiado County, Aspiring Women Rep 2022. Umoja ni nguvu. I am the voice for the voiceless.
Wow. Umeshajua unasimama katika kiti.
Chama sitakwambia sahi.
Okay.
Yes.
Ni sawa, saizi kila mtu amekalia chini ya maji. Oh wow, thank you so much, Rhoda, for helping us walk in your journey together with you and Keton. We wish you nothing but the best from Nkaulele TV. Here we are all family. And when you share with us your story, we're sure it will change someone's life out there, and that God will also open more doors for you. And we wish you nothing but the best kwa hiyo kitu unatafuta.
Asante.
It is not a small seat, but you're capable to the task.
Yes.
Already you have conquered so much in your life, and this you can also manage.
Yes, it's true.
So we wish you all the best, Rhoda.
Thank you.
Thank you so much, my people, for joining with us today at Nkaulele TV. I'm Nasha, your host. Until next time, let's share these stories. Thank you.
Thank you.